Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen this time around. Ni kwamba tumepata sababu ambayo imesababisha show ya mtu mzima Diamond Platnumz kuwa postponed, na sio postponed, sorry. Nikisema postponed inamaanisha kwamba imegailishwa, ina maana kwamba itarudiwa tena sasa siku nyingine na tarehe nyingine itapangwa, lakini hii imekuwa cancelled, yani mazima hakutakuwa tena na show ya Diamond Platnumz, hatakwenda kuperform tena kule Los Angeles kama alivyokuwa ameahidi kwamba Oktoba 17 ataperform Los Angeles, California kule Marekani katika tour yake ya mwezi mmoja mwezi huu hapa wa Oktoba ambayo imeanza mnamo tarehe 4 mwezi huu. Sasa sababu tumeipata, moja kati ya sababu ambazo zimesababisha show ya Diamond Platnumz kuwa cancelled, tumeipata hii bwana, ni kutoka kwa mmoja kati ya wadaku ambao wametuma message DM na DM huko bwana, ni kwamba hii DM imesambaa sana huko Instagram. Sasa mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kukuletea update full detail kuhusiana na hiyo situation na pia vile vile maoni ya baadhi ya wadau kuhusiana na kitu hicho ambacho kimetokea. Kumbuka tu kwamba bwana Baba Levo alikuwa akimcheka sana Diamond, sorry, Baba Levo alikuwa akimcheka sana Harmonize Konde Boy baada ya show yake naye pia kuwa cancelled. Maana kuna show ya Harmonize hakuperform katika moja kati ya majimbo ambayo alikuwa anatakiwa perform kule Marekani katika tour yake ya miezi miwili. Ni kwamba kuna jimbo moja mtu mzima Harmonize ya kuperform. Sasa Baba Levo akawa anamzomea, kama unavyofahamu bwana, Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimcancel sana au wakimcrush sana Harmonize. So hicho kitu bwana kimejirudia na kimetokea this time around kwa Diamond Platnumz, na sababu ya show ya Diamond ya Los Angeles kuwa cancelled tunayo. Sasa kuna mmoja kati ya watu ambao wameingia DM wakamtumia jamaa mmoja hivi anafahamika kwa jina la Mtani Official, ambapo wameposti wamemtumia sababu ya Diamond kukanseliwa kwa show yake ambayo kuna kampuni inaitwa Access ambayo ni online selling ticket company, kazi yake ni kuuza ticket online. So wameeleza sababu kwamba wamerudisha pesa, yani kwa watu wote ambao walikuwa wamenunua watu wote ambao wamenunua tiketi online kwa ajili ya kwenda kutazama au kushuhudia show hiyo ya Diamond Platnumz kule Los Angeles, wamerudishiwa pesa zao. Na sababu tunayo hapa, ambapo huyu jamaa amesema kwamba ametuma message afakani kwamba mtani, show ya Los Angeles imekuwa cancelled, soma hapo chini. Hiyo show imekuwa cancelled kwa sababu tiketi hazijanunuliwa kwa wingi. Walionunua tiketi hata 20 hawafiki hadi muda huu. Mondi amemind, akamwambia promoter afanye kupiga chini hiyo show, ila sasa badala ya machawa wake wataanza kusema kuwa amecancel kisa ya show ya Dubai, wakati show ya Dubai ilitakiwa iwe Oktoba 21. Vile vile kutoka Los Angeles hadi Dubai ni masaa 5 tu. Sasa wasidanganye Watanzania kuwa wamecancel kisa Dubai. Hapana, ni Mondi kapaniki kwa sababu watu hawajajitokeza kununua tiketi. Feature ID yangu please. So hicho ndio kitu ambacho huyu jamaa amedondosha huo udaku huko mitandaoni, na hii DM bwana imesambaa sana mitandaoni almost all over the Instagram. Ni kwamba habari ndo hiyo, yani imesambaa kwamba sababu ya kuwa cancelled ni kwamba bwana ni kwamba issue nzima ya show ya Diamond Platnumz bwana imekuwa cancelled kule Los Angeles, ambayo leo ilikuwa itakiwa ifanyike tarehe 17, yani jana, lakini wameicancel kwa sababu eti wanadai kwamba hakukuwa na manunuzi mazuri ya tiketi, yani watu walionunua tiketi ni wachache mno. Kwa hiyo uwezi ukajua kabisa kwamba hii show imebuma directly. Hivyo basi wameamua wagairishe hiyo show, yani hiyo show ya Los Angeles imekuwa cancelled moja kwa moja. Show hiyo ilitakiwa ifanyike tarehe 17, lakini wanadai kwamba eti hiyo show imekanseliwa. Kuna watu sasa kumtetea Diamond wanadai kwamba show hiyo imekanseliwa kwa ajili ya show ya Dubai. Sasa show ya Dubai ni tarehe 21. Kumbuka tu kwamba show ya Dubai ni tarehe 21, na ukizingatia leo unafahamu kabisa leo ni tarehe ngapi, kutoka tarehe 17 mpaka tarehe 21, unaona kabisa kwamba ni muda mrefu tu wanao wa kujiandaa na kwenda kufanya show tena Dubai. Sasa inakuwaje wamecancel show kwa sababu ya show ya Dubai wakati kwenye ratiba mambo yalikuwa yako wazi kabisa? Hebu fikiria, ngoja tufikirie hapa kiundani zaidi. Angalia.
Diamond Platnumz alitakiwa perform jana usiku Los Angeles, ambayo ilikuwa ni tarehe 17 Oktoba, lakini show imekanseliwa. Wenyewe wadau wa Diamond Platnumz wanadai kwamba kwa sababu ya show ya Dubai. Show ya Dubai ni tarehe 21 Oktoba. Tarehe 17 mpaka tarehe 21 ni takriban siku 4 hapo zipo katikati. Na kutoka Los Angeles mpaka Dubai ni masaa 5 tu. Yaani ni sawasawa tu na mtu ambaye anatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ni masaa kadhaa tu na umeshafika kwa ndege faster tu. So Dubai sio sababu ya show ya Los Angeles kukanseliwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiki ni kisingizio tu. Lakini sababu halisi ni kwamba inasemekana kwamba hata watu 20 hawakufika walionunua tiketi kwa ajili ya kwenda kwenye show ya Diamond Platnumz kule Los Angeles. So hiyo ndo sababu halisi ambayo imesababisha show hii iwe cancelled. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiachana na hilo, ni kwamba watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kama unakumbuka vizuri, kwanza ngoja nikusomee post ambayo imewekwa na hii online service ambayo inatumika kwa ajili ya kuuza tiketi online ambayo inafahamika kwa jina la Access, ambayo wameandika kwamba the Diamond Platnumz show in Fonda Theatre on October 17, 2021 has been cancelled. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, show ya Diamond Platnumz katika ukumbi wa Fonda Theatre, yani Fonda Theatre ndio ukumbi ambao alitakiwa Diamond aende kuperform, imekuwa cancelled mpaka Oktoba, ambayo ilitakiwa ifanyike Oktoba 17. Alafu akasema kwamba if you purchase your ticket on via Access online or by phone, a refund will be automatically be issued to the credit card you used to purchase within 30 business days. Otherwise, refund are available at your original point of purchase. Okay, unamaanisha kwamba yani kama ulinunua tiketi kupitia website yao ya Access utarudishiwa pesa zako ndani ya siku 30 za kazi, na pia vile vile kama ulinunua katika vituo husika ambavyo vilikuwa vimetajwa, basi moja kwa moja uende katika kituo hicho ulichonunua tiketi urudishiwe pesa zako. Kwa hiyo show bwana imekuwa cancelled. Sasa hii ni kama vile unaweza kusema kwamba ni noma, ni aibu kwa namna moja au nyingine. Ukizingatia kiundani zaidi imekuwa kama aibu fulani hivi nzito, yani kucancel show kutokana na manunuzi ya tiketi sio mazuri. Kwa hiyo bora shari, bora nusu shari kuliko shari kamili. Wameamua wa cancel kwa sababu kama watu wamenunua, kama tiketi zimenunuliwa na watu wachache, unajua kabisa kwamba hiyo show itakuwa na audience wachache na itabuma, na ikisambaa huku bongo huku video zikisambaa ni aibu nzito. Kwa hiyo bora mambo yaishie huko hewani. So ni uamuzi mzuri sana kwa management, wameamua wafanye hivyo. Sasa Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye anampondea sana Harmonize kuhusiana na hii situation. Sasa Baba Levo naona amenyamaza kimya kwa sababu hii story ameiposti mpaka Kari mwenyewe ameiposti na amemuita Baba Levo aje aweke maoni yake. Tunaona Baba Levo amenyamaza kimya kwa sababu hiki kitu kilisha kutokea kwa Harmonize ni kwamba show kulikuwa kuna restrictions za mdudu Rona, show za Harmonize baadhi zikawa cancelled, lakini watu wakaanza kusema kwamba hapana, sio sababu ya restriction bali tu sababu ni kwamba zimebuma. Kwa hiyo wakawa wanampigia sana kelele Konde Boy. Sasa imetokea kwa Diamond, wewe una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.